Mungu ndivyo alivyo. Sasa watu, Yesu anatenda miujiza, anasaidia watu, alafu kwenda kutenda miujiza anasema watu walikuwa wanaenda kulala. Hebu sema kulala. Wanaenda kulala wapi? Nyumbani. Wakienda kulala nyumbani, yeye haendi kulala, anaenda mlimani ili adui asije akapanda mbegu mbaya ndani yake. Pigie Yesu makofi. Alikuwa na akili. Kwa nini? Anajua Bwana, nimefundisha, nimesaidia watu, wamepona, usiku nisije nikapandiwa. Wale watu mnaoombeaombea, ikifika usiku sio muda wa kuuchapa. Hebu sema amen. Huwezi njoo kanisani hapa, tutakutana. Mimi tunakutana na mzee Hamisi kila siku hapa asubuhi. Kila siku. Usiku, kila siku tunakutana hapa. Usiku ikifika usiku najichomozea na kuja. Ndio maana unashangaa mtu anaombea leo, kwani haijaitokea. Mtu anaombea, angalia, sikilizeni. Mtu anaombea, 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 anaombea. Akija kubadilika anakuja kuwa mtu mbaya. Hamjawahi kuona? Alipanga. Ule muda ambao Yesu alitakiwa alale, yeye aliutumia kwa ajili ya kuzuia adui asipande. Sasa ndio maana akawa anaenda anafungua watu, watu wakimuona Yesu, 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 muda huo muda anasema ndo mwenyewe Yesu, Yesu, Yesu wa Nazareti, anapona. Mtu fulani anakuja kansa, anapona. Mtu fulani anakuja, anapona. Mtu fulani anakuja, anapona. Wachawi hawapendi. Hivi nafikiri kuna watu wanapenda hivi. Kwa mfano nikikuombea hapa, aliyekufunga anapenda? Hapendi, anawaza kwa nini anamfungua? Na kwa nini ana kielele cha kutaka kumfungua? Kwa nini asimfunge? Kwa nini asimweke mahala fulani? Kwa nini? Mimi siku moja kuna mtu mmoja, tajiri mmoja hapa Ulaya, alishawahi kunifuata akaniambia, mchungaji, kwenye kuitaita huko jichanganyeni mniitie mtu wangu muone. Sasa unajiuliza mtu gani kanisani? Kwenye umu tu mtu unaweza kuwa unatembea hapa, ila kumbe watu walishabeba kila kitu ndani ya mikono yako. Mikono inatoa jasho jembamba. Mwanaume hebu sema amen. Hana Yesu, hana matatizo, ana hela, hana mke, atashindwaje kuichukua mke wa kiroho kukaa naye ndani? Kuna mtu hapo unatembea ila kumbe umeshaolewa. Kuna mtu hapo unatembea macho yako anayo mtu anayatumia. Kuna mtu hapo unatakiwa kuwa na watoto watatu, rohoni mwilini haisomi hata mmoja. Na unajiuliza, mbona mimi sina mtoto hata mmoja, hata wa kusingiziwa tu sina. Na unakaa unawaza, unasema mpaka Mungu amepanga. Nataka niseme Mungu hajapanga. Nataka niseme Mungu hajapanga. Kuna mtu aliyepanga. Huyo aliyepanga ndiye anatakiwa kwenye ibada hii, ama zake ama za Kristo. Kwenye ibada hii ama za Kristo ama za kwake. Aende mashariki anapiga, aende magharibi anapiga, aende kaskazini anapiga, aende pande yeyote anapiga. Hebu sema apigwe kwa jina la Yesu. Hapo umeelewa sasa? Angalia ulivyosema hivyo, kuna kitu kama kuna wepesi kuja ndani. Ina maana kumbe kuna mtu aliyeweka mizigo yake. Hebu sema amen. Naomba tuangalie andiko moja. Kapasatashata. Apigwe, apigwe, apigwe. Hao abaki, abaki, abaki kabisa. Tuangalie kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru, wana wa mchana. Sisi si wana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku pia, walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana, hebu sema tulio wa mchana. Wa mchana tupo, hebu sema amen. Tupo. Tukianzisha mechi ya mchana na wachawi, Huwaga tunawaweza kweli. Unashangaa mpaka bibirusi mwenyewe anawashinda mechi. Kwa sababu ni mchana wanaona. Utakuta hata yeye amepiga mtu goli. Tukiingia kwenye mechi kati ya wana wa giza wakaja kucheza mchana. Sikiliza, wana wa giza wakaja kucheza mchana na wa mchana tukacheza mchana sawa sawa na mchana we wana wa nuru. Ah, mechi tunashinda kwa sababu kila mtu anaona. Shaka hilo goli, wa giza haoni. Wa giza anakuwa eh. Ndio maana unakuta mchawi mchana, mchawi mchana kwanza hata afya ya kukimbia hana. Unakakuta kametulia tu kabibi hivi, tulia usiku, njoo mcheze mechi za usiku uone zinaeleweka. Kanazo za hivi, kanazo za hivi, kanazo za kupandisha ungo kama makombora ya Irani, alafu kanayashusha. Ndio maana wale wa nuru wakiingia, wale wa mchana wakiingia kwenye mechi za usiku wanafungwa 3, 7, 20 kwa sababu sio sehemu yao. Hebu muulize mwenzie, umeelewa? Umeelewa hilo pando lilipandwa kwa sababu gani? Ulicheza mechi ambayo hujui. Tunazo tochi za kiroho. Mimi leo naingia usiku leo na tochi za kiroho. Wanashangaa, nakuwa nawasha tu pale ninapoona goli limekaribia. Nikiwasha taa, wao hawakai nuruni. Ina maana wenyewe wakiona mwanga wanaogopa. Na ndio maana mchawi huwa hataki kuonekana. Wakati wa usiku anafanya kazi. Mimi nasema akija kwenye nyumba yako usiku wa leo aone mwanga tu, asubirie pawe giza na hapa hapata kuwa giza kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Akija hapata kuwa giza, atakaa asubirie ili pawe usiku, atakaaga hapo mpaka asubuhi. Kuna muda umechoka, mwambie wachanganye tu, na macho yangu rohoni yawe macho. Kila atakapokuja anakusubiria ulale, anashangaa kajamaa hakalali. Jamani, tumsubirie, vumilia alale ili tuchukue kitu chetu, tuchukue yeye, tuondoke na nywele. Ila wachawi wanadharau, wanakuangua nywele mahali ambapo mpaka uaibike na jamii ijue kwamba ulitembelewa. Anapiga itakuja kutokea siku moja, hutaamini. Nakwambia hutaamini. Kuna mmoja alinyoa hapa. Wachawi wakikunyoa na maana, walimnyoa hapa. Waliponyoa wakaondoka na zile nywele. Bahati mbaya ya wachawi akikunyoa sio kwamba anatoa nywele moja, anachokifanya anakwangua kakipala kabisa na kiwembe safi, ili mpaka jamii ijue, hata mtoto ajue leo umerogwa, hata asiyejua umerogwa leo ajue umerogwa. Anakwangua vizuri kiasi kwamba hazioti ndani ya wiki 2 mpaka 3. Akisha kwangua anaondoka nazo, sio kwamba hana maana. Mtu mmoja alinyolewa hapa, ikifika mchana moto unawaka kutokea kwenye miguu, unawaka unafika mpaka hapa, joto linakolea, likikolea anazimia, anapoteza fahamu. Umeona? Wachawi wakiondoka na nguo yako ya ndani, sio kwamba wameamua kwenda kukufulia, sio kwamba wameamua waende wakutunzie. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kwenda kumtunzia mtu nguo zake. Mungu kila mtu amempa mikono, amempa macho ya kutunza, amempa kila kitu. Hakuna.